Njoni mbele za Mungu tuzifanye sifa, kwa unyofu wa moyo tuzipeleke kwake. Njoni mbele za Mungu tuzifanye sifa, kwa unyofu wa moyo tuzipeleke kwake. Njoni watakatifu tuzifanye sifa, kwa unyofu wa moyo tuzipeleke kwake. Njoni watakatifu tuzifanye sifa, kwa unyofu wa moyo tuzipeleke kwake. Kama ndege wa angani, wamsifu Mungu sisi zaidi. Kama wanyama wa porini, wamsifu Mungu sisi zaidi. Njoni, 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 tumsifu Mungu. Njoni mbele za Mungu tuzifanye sifa, kwa unyofu wa moyo tuzipeleke kwake. Njoni mbele za Mungu tuzifanye sifa, kwa unyofu wa moyo tuzipeleke kwake. Njoni watakatifu tuzifanye sifa, kwa unyofu wa moyo tuzipeleke kwake. Njoni watakatifu tuzifanye sifa, kwa unyofu wa moyo tuzipeleke kwake.
Uliye mwanzo na mwisho ni wewe, uliye mwamba tegemeo ni wewe, jiwe kuu la pembeni ni wewe, uliye mwanzo na mwisho ni wewe, uliye mwamba tegemeo ni wewe, jiwe kuu la pembeni ni wewe.
Na vigelegele kwa ajili yao. Asante sana, tupige makofi mengi kabisa. Niseme Mungu wa mbinguni abariki sana waimbaji wote ambao mumeimba siku ya leo, na wewe ambaye haujaimba, siku bado zinaendelea. Tunatambua sana uwepo wako. Haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni abariki sana wote mlioimba na nyinyi ambao mjaimba, kesho mtaendelea kuimba na mpaka kesho kutwa. Asanteni sana. Kwa wakati huu sasa nitamuomba mtumishi wa Mungu, makamu mwenyekiti wa umoja, karibu kwenye jukwaa kwa ajili ya kushukuru kwa ajili ya matoleo na kumleta mwenyekiti. Asante sana. Tupige makofi mengi wakati makamu mwenyekiti anakuja. Chapa makofi mengi kabisa. Piga makofi kama hautapiga tena kwa Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya. Hebu funika macho yako tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa yote yaliyoendelea katika viwanja hivi. Injili imeendelea kuhubiriwa kwa namna mbalimbali kupitia watumishi wako wazuri, waimbaji wetu. Baba wa mbinguni mtakatifu, isheme letu na kuinua, tunakushukuru. Sante hata kwa ajili ya matoleo na sadaka zilizotolewa katika viwanja hivi kwa ajili ya kupeleka injili mbele. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya uwepo wako ambao uko katika eneo hili sasa. Asante kwa kuwa anga hili ni mali yako na ardhi hii ni mali yako na hata mikusanyiko yote ya maji ni mali yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai, tunatiisha kila ufalme wa giza, mamlaka zote za kuzimu na utendaji wote wa adui. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai, tunanyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja na sisi hata wakati wa neno. Bwana Yesu, tunaenda kuona mkono wako wenye nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Naomba usimame kwa heshima kabisa, usimame kwa miguu yako pale ulipo. Mkutano huu umeandaliwa na umoja wa wachungaji, na katika umoja huu tuna viongozi. Tunaye kiongozi wetu mkuu, mwenyekiti wetu anaitwa Charles Jangalason. Sema amina. Mwimbaji mkongwe. Haleluya. Sijajua kama aliimba jana au namna gani, lakini akaimba. Sema amina. Kwa hiyo watu wa huku King'azi mmependelewa sana. Sema amina. Tunawapenda sana, ndio maana tuko hapa. Haleluya. Kwa heshima kubwa kabisa ninapoenda kumleta mwenyekiti wangu, mwenyekiti wetu mzuri kabisa. Sema amina. Ninapoenda kumleta madhabahuni, hebu piga makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili yake. Shangilia Bwana Yesu, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Haleluya.
Atatumia mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ona huyu hajajibu, hebu mchape kofi huyu, hajajibu kabisa. Wachungaji wote njooni, nataka leo mbariki, mwapungie watu mkono. Najua ni makosa kuendelea na mkutano kabla wachungaji hamjasema jambo. Njooni tu wote, ila hakuna atakayehubiri. Ila mhubiri naomba ubaki kwanza, lakini wengine njooni wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima na taadhima nataka kuwatambulisha kwenu baadhi tu ya wachungaji, maana tuko wengi. Tumekuwa 14, lakini katika mkutano huu tumejipatia shujaa komando mwingine ambaye ni mchungaji, jina atalitaja mwenyewe. Asanteni sana jamani. Karibieni, karibieni. Taja jina lako na kanisa lako.
Haleluya.
Haleluya. Ninaitwa Bishop David Simbeye, niko kule Tegetai Goba, ni makamu wa mwenyekiti wa umoja huu kama nilivyotambulisha hapo mwanzo.
Amen. Makofi jamani kwa ajili ya
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jina langu ninaitwa Daniel Zakayo Ikongo.
Zakayo mrefu.
Yeah, yeye ni mrefu na ni mchungaji na mwalimu, lakini pia ni askofu wa makanisa ya Ushindi Revival Ministry International. Nipo Bulangwa. Bwana awatendee mema.
Makofi kwa Yesu kwa ajili ya karibu.
Ninaitwa Apostle John Dengala, ni mwangalizi wa makanisa ya Maranatha Christian Center, kanda ya Mashariki na Pwani. Ni mhubiri wa Injili. Kanisa letu liko kule Kimara King'ong'o. Mungu awabariki sana. Unatufuatia kwa njia ya Facebook, unaweza ukaenda kwenye page yangu utanikuta kule, na Upenyo TV kwenye YouTube. Mungu awabariki sana.
Waweza kumuita pia Mariamu mfano wa kuigwa. Karibu.
Ninaitwa Mchungaji Aswile Kibanga, ni mchungaji wa kanisa la Rejoice and Hope Ministries International chini ya Askofu Rejoice Ndalima. Liko hapa unapoliona. Karibuni sana.
Asante sana. Makofi jamani, makofi kwa Yesu.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Eric Mwapa wa kanisa la Hope for All Nations Hofan. Tuko hapo Kinyerezi, msitu wa Nyuki. Pale kwenye msitu ulipoishia pana bango kubwa, ukiangalia huyu babangu unamwona hapa, utamwona pale, na sura hii utaiona iko pale. Kwa ukifika pale maana yake tuko juu pale kidogo. Karibu sana. Mungu awabariki sana.
Makofi kwa Yesu. Karibu Mandevu.
Hata kama vidonge vichungu kubali kumeza, ni lazima umalize doze upate kupona. Wewe dungwa sindano, sindano, wewe dungwa sindano, upone yaisha. Haleluya! Haya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu mimi kidogo tu, kwa sababu huu umoja naweza nikasema mimi nimeuleta huko. Alafu mimi napenda umoja ambao imara. Niliposikia Goba kuna umoja nikaenda. Sasa mwenyekiti yuko imara, makamu imara, wajumbe imara. Nikaambia mimi sipendi umoja unaolegalega. Nikaambia naingia hapo. Haleluya! Haleluya! Sasa tunamshukuru Mungu. Umoja umeleta kwa mara ya kwanza, kiwanja hiki kimehubiriwa injili kwa mara ya kwanza kwa ajili ya umoja.
Makofi jamani kwa Yesu.
Haleluya! Na haijatosha, nimevuna na jirani yangu huyu kwenye umoja kokote. Bwana apewe sifa. Tuko umoja huu, tunamtaka mtu ambaye anahubiri injili ya Yesu. Kwa majina naweza nikahubiri ujio nikasahau. Kwa majina naitwa Joseph Mchiwa Mkwawi Mtuka Solodia Subajira Hambaku. Ni mchungaji na mhubiri wa injili. Nachunga kanisa la EAGT Injili Kwanza. Tuko hapo tunaendelea kupiga shetani mateke, ngumi, vichwa, kila silaha mpaka aondoke.
Amen. Amen, amen. Asante sana, asante sana.
Nimesahau kumtambulisha mke wangu kule, nitanyimwa ugali. Na wale ambao hawaja na wake zao tu watajua si itakuwaje. Punga kule Dr. Neema kule, mke wangu, makofi kwake. Barikiwe sana.
Asante sana. Leo
Na mimi yumo yule pale. Punga.
Haya, barikiwe sana.
Na wa kwangu punga. Wow, asante sana.
Sasa nyinyi mnasahau kutambulisha wake zenu mpaka vimbumbwendumbwe vipigwe ndio mnakumbuka. Ala. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Haya, simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Wakati huo nikimtambulisha mhubiri. Mhubiri wetu ni Paulo Chambogo, mchungaji. Nasemaje? Sasa nyie hamuoni muda unaenda? Kimeumana huko. Haya, leta kipande kidogo. Mfurahi kidogo, alafu tunakatisha. Inua sasa.
Hi everybody. Leo tunaanza na swali wanafunzi, mko tayari? Haya. Yesu ni mwana wa nani?
Umekosea. Kwa Musa.
Aisa. Mimi naumia, mimi naumia. Dini zinavyopotosha watu, mimi naumia. Bwana Yesu Mwokozi ni mtoto wa Mungu Mwenyezi. Alikuwepo kabla Bikira Maria hajazaliwa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae azaliwe tuokoke. Yeye Maria ni njia Mwokozi kuja kapitia. Someni muone kuwa mimba ni kwa uweza wa Roho. Sikujua na kimwili ni Mungu kajifanya mtu. Yesu ni mwana wa Mungu na tena Yesu ni Mungu. Tena munaniumiza hapo, sitawafumbia kinywa kumwita huyo Bikira Maria eti mama wa Mungu. Mungu ninavyofahamu ndiye mwanzo ndiye mwisho, yeye Alfa Omega, hakuzaliwa na mtu. Yesu ni Roho, tumuabudu kiroho. Hatujapewa mwanadamu tumwabudu. Maombi na sala kupitia kwa Maria au Mtakatifu Petero ni ibada ya sanamu. Eti tuombe sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Umepotoshwa, itakula kwako. Yesu alisema, ombeni lolote mkiomba kwa jina langu mtatendewa, itakula kwako, itakula kwako. Mimi naumia, mimi naumia, dini zinavyodanganya watu, mimi naumia. Ni kweli Yesu Mwokozi alikufia kumsalaba, lakini soma maandiko, walimtoa msalabani. Iweje leo kwenye misa Yesu bado katungikwa? Hizo porojo za dini, ibada za visanamu. Alisema imekwisha kumsalaba, kakata roho, mwili wake ukazikwa, kaburi lake likafunikwa, kaishukia kuzimu, kazi huko kamaliza. Yesu Mwokozi ni mwamba, hayuko msalabani. Biblia inasema siku ya tatu akafufuka, hakurudi msalabani, alipaa mbinguni kwa Baba. Mbona leo misalaba Yesu amening'inia? Yesu wa kweli yu hai, huyo wenu ni sanamu. Yesu yu hai, hayupo msalabani. Soma uone alipaa mbinguni kwa Baba. Msalaba tupu ni ishara ya ushindi. Alishinda nguvu na msalaba na
Ala,
Kumbe kuna hela.
haleluya, asanteni sana. Simama tumuombe Mungu. Bwana Yesu mtakatifu, heshima zote ni zako. Sisi tupungue, wewe uzidi kuinuliwa katika kiti chako cha enzi. Na kutokea huko, angalia, tuko hapa kwa ajili yako, kwa sababu siku zote upo kwa ajili yetu. Hakuna ambaye amesahaulika, kila mmoja na siku yake ya neema, na siku ya leo ndio siku ya mtu huyu. Baba, jitwalie heshima na utukufu. Tumie mtumishi wako kwa viwango vya juu, katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Karibu mtu wa Mungu.
Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa King'azi, haleluya. Apewe sifa Yesu, haleluya. Ainuliwe Mwokozi, haleluya. Asante. Niende moja kwa moja katika neno la Mungu, Isaya 53. Isaya 53 tusome, na tayari Bishop ameshaomba. Biblia inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Lakini swali la pili, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Nirudie tena, ujumbe wetu natoka tu hapo. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mstari wa mwisho kabisa, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi, walakini alichukua dhambi za watu wengi. Lakini jambo la pili, na aliwaombea wakosaji. Mtu mmoja aseme amina. Mkutano sema amina. Oh yes. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wetu, ajili ya umoja. Una maono mazuri ambayo hata Yesu aliombea sana wanafunzi wake wawe na umoja. Na shetani anajua nguvu ya umoja, ndio maana anajaribu kuvuruga watumishi wa Mungu. Lakini katika Kristo Yesu bado tunashinda na zaidi ya kushinda. Lakini pia ni washukuru waimbaji wote, Mungu awabariki sana. Nimefurahiwa sana na FPCT. Makofi kwa ajili ya mikono yao mizuri ya utumishi na jumla ya waimbaji wote, dada yetu kutoka Tabora na waimbaji wote kwa ujumla. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini asante pia kwa ajili ya mtangulizi wangu Mtume John Ngala Masai huyu. Hebu pigeni makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Huyu ni Masai. Njoo kwanza hapa juu kabisa upige haleluya moja ya nguvu. Kama Wamasai mnawaonaga, huyu ni Masai aliyeokoka.
Haleluya! Bado haitoshi. Haleluya tena, haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako Mariamu mfano wa kuigwa, uwe kama Mariamu. Haleluya! Leo Bwana ataonekana kwa jinsi ya tofauti. Haleluya! Tegemea miujiza, tegemea uponyaji wa aina tofauti. Upako ambao ulioko mahali hapa jioni ya leo sio wa kawaida. Mungu atatembea. Hebu nyanyuka tena pale juu, shangilia. Na kama tuweza tunyanyuke tushangilie kwa mtumishi wa Bwana anapokuja, piga tena makofi. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Ongeza tena na tena na tena na tena na tena. Ndio jioni ya leo kwa dakika hizi, Hebu twende tuzungumze habari ya mistari miwili ya Isaya nabii mtumishi wa Mungu. Isaya mtumishi wa Mungu nabii ambaye kwenye Biblia tunasema ndiye mwandishi wa vitabu vingi. Si uandishi wake tu, utumishi wake peke yake umechukua Biblia nzima, kwa maana yeye peke yake ana vitabu vyenye sura 66 na Biblia yetu ina vitabu 66, na ndiye nabii ambaye alitabiri mambo mengi, kuja kwa Yesu, kufa kwa Yesu na mambo kadha wa kadha. Katikati ya manabii anaitwa yeye ni nabii mkubwa. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Wana wa Injili sema amina. Tunataka tuzungumze habari ya mkono wa Bwana, lakini kabla ya mkono wa Bwana tumekutana na maswali mawili ya kwamba nani amesadiki habari tuliyoileta? Hey, nani amesadiki habari tuliyoileta? Nikawa natafuta kwenye kamusi habari ya neno sadiki au kusadiki. Manake habari iliyozungumzwa ni hakika, haina tatizo, hakuna mwenye mashaka nayo. Kwa hiyo habari nayokuletea mwana wa Mungu, umoja huo wachungaji unakuletea habari ambayo imesadikishwa na manabii, ambayo imesadikishwa na malaika, imesadikishwa na Mungu mwenyewe. Kwa maana ya habari njema, habari njema ni kwa ajili ya watu wote, habari njema ni kwa ajili ya mataifa yote, habari njema ni kwa ajili ya makabila yote, habari njema ni kwa ajili ya watu wa rangi zote, habari njema ni kwa ajili ya waliokwenda shule, habari njema ni kwa ajili ya wasioenda shule, habari njema ni kwa ajili walio na pesa, habari njema ni kwa ajili hata wale wajui jioni wale watakula nini. Lakini wote kwa wote tunazo habari njema kwa ajili yao. Haleluya! Yesu Kristo anaweza. Tunazo siku 5 za katafunua. Kama ulikoswa na upanga wa Nengai, utakutana na upanga wa siku 3. Lazima Yesu akulete kwake, maana maandiko yananena, anasema nikiinuliwa nitawavuta wote kwake. Akiinuliwa atawaleta Wazalamu wote kwake. Akiinuliwa atawaleta Wakole wote kwake. Akiinuliwa atawaleta Wanengele wote kwake. Akiinuliwa Tanzania yote itakuwa imeinuliwa. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu mmoja mpa makofi yeye aishie milele na milele. Pendwa wangu, tunazo habari njema, habari njema kwamba Yesu anakupenda. Habari njema kwamba Yesu anakupenda. Yesu hapendi upotee. Yesu hapendi uangamie. Yesu hapendezwi na maumivu ulionayo. Ndiyo maana tumekuja ili ukikubali Yesu ashughulike na yale ambayo madaktari wameshindwa, atashughulika na yale ambayo waganga wameshindwa. Lakini taarifa ni hii, nani aliyesadiki habari tulizozileta? Wanadamu hawataki kusadiki, wanadamu wamekunjia uso habari zilizothibitishwa, habari ambazo ni amina na kweli. Hizi habari zimewaponya wengi, hizi habari zimewabadilisha wengi. Yesu ni habari njema, anaweza kugeuza maisha yako, yale yaliyoharibika yakawa salama. Anaweza kubadilisha wanawake wako uliodharauliwa ukawa mwanamke mwenye heshima. Anaweza kubadilisha ujana wako ulioharibika ukawa ujana wenye heshima. Hizi ni habari njema. Nani aliyesadiki? Komasaka, nani aliyesadiki? Miaka 700 kabla Kristo hajaja, miaka 700 Roho Mtakatifu akapiga kelele ndani mwa Isaya, anauliza nani aliyesadiki habari hizi? Ndugu yangu jana alizungumzia habari ya Yesu, na ndio habari aliyoinena Isaya miaka mingi, miaka 700 na kitu kabla ya Kristo.
Swali ni hili mpaka leo, nani aliyesadiki habari hizi? Enyi watu wa Kinazi, nani aliyesadiki? Mpendo wangu, usiposadiki imekula kwako. Yesu ametuleta tukurejeshe kwenye tumaini, tukupeleke mahali palipo sahihi. Alafu ni mitambo, weka vizuri maiki. Tuko vitani mwanangu, hakuna eneo ambalo lina vita kama Injili. Watu wanaweza wakaimba mchana kutwa, lakini unapoileta habari njema shetani huwa anakunja ndita. Lakini kwenye sifa na shetani huwa yupo, kwenye kuimba na shetani huwa yupo, maana hiyo ni taaluma yake. Ndiyo maana hatuna historia nzuri ya waimbaji wote wanaishia pabaya, lakini tunapokuja habari ya Injili, akisimama mhubiri, shetani huwa anakunja ndita, maana anajua anakwenda kunyang'anywa. Wote aliyokuwa amewakamata anakwenda kunyang'anywa. Kama tuko pamoja, sema amina, amina, amina. Nani aliyesadiki? Haleluya. Biblia inasema katika Marko sura ya 10:13, amini, 13:10, Yesu anasema hivi, sharti Injili ihubiriwe ulimwenguni kote. Sharti Injili ihubiriwe ulimwenguni kote. Nisikilize, kwa nini tunahubiri? Ni Yesu tu, hakuna mtu mwingine aliye na habari njema. Yesu peke yake ndiye habari njema. Wapendwa, tuseme amina. Yesu Kristo peke yake ndiye habari njema. Yesu Kristo peke yake. Ukisadiki mpendwa, nyumba yako imepona. Yesu Kristo ni habari njema. Hatuzungumzi habari ya Musa kwa maana Musa alikwama. Hatuzungumzi habari ya Abrahamu kwa maana Abrahamu alikwama. Hatuzungumzi habari ya Daudi kwa maana Daudi alikwama. Wote wana skendo isipokuwa mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndiyo habari njema ya Watanzania. Yeye ndiyo habari njema ya watu wa Kinazi. Haleluya! Yesu Kristo ni habari njema. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ni habari njema. Yesu Kristo anasadikiwa. Biblia inasema hivi, tusipoamini yeye anadumu wa kuaminiwa. Waganga wa kienyeji wasipoamini, wengine tumeamini. Haleluya. Usipoamini imekula kwako. Usiposadiki, pendwa wangu, ni hasara yako. Tunakueleza habari za Yesu, hatuzungumzi habari za mtume yoyote. Mitume wote wana skendo. Mitume wote wana nini? Mitume wote wana skendo. Mitume wote wana tuhuma. Hakuna mtume ambaye CV yake iko salama. Mitume wote wana skendo. Ndio maana hawawezi kuokoa, hata kama wangekuwa wanapendwaje, wana skendo. Yuko mmoja jamaa yangu jana alizungumza habari ya kuzaliwa kwake. Habari ya kuzaliwa kwake ni habari njema. Mtu anazaliwaje kwa uwezo usiojulikana? Nasi tunajua mwanadamu anazaliwa kwa njia ya jinsia mbili, lakini huyu jamaa tunayemnena jioni ya leo amezaliwa tofauti na wanadamu wote. Amezaliwa tofauti na Abrahamu, amezaliwa tofauti na Muhammadi, amezaliwa tofauti na Daudi. Yeye ni habari njema. Oh, usiposadiki ni hatari kwako. Haleluya! Nani aliyesadiki? Ngoja nikutafutie watu waliosadiki kwa dakika chache. Wakati natembea, Yesu akiwa kwenye mji wa Yerusalemu, akisikia Zakayo habari za Yesu Kristo kwamba amemponya mwanamke mmoja aliyekuwa akitokwa damu miaka 12. Zakayo alikuwa msomi. Zakayo alitegemewa na serikali ya Rumi. Zakayo alitegemewa kwenye ukusanyaji wa mapato wa serikali ya Rumi pale Palestina. Zakayo akasikia habari za Yesu, zikawa zinawasha masikio yake, akawa anasikia. Mara akasema, nitatafuta siku nikutane na huyu jamaa ambaye wanasema ameponya yule mwanamke ambaye Torati ilikuwa imemkataa, Uyahudi wote umemkataa, na sasa ndoa yake iko salama. Alizisadiki habari za huyu Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, akaenda.
Mbele yake akapanda juu ya mti, anasema lazima nimuone. Zakayo tayari alisadiki, na maandiko yanasema Yesu alipofika akasema, Zakayo, shuka hapo ulipo, jioni ya leo nataka nishinde nyumbani mwako. Zakayo akasadiki. Biblia inasema alipofika Yesu, Zakayo akasema, ikiwa nimewadhulumu watu na walipa mara nne, hakuna mtu yoyote Tanzania aliyewahi kurudishia watu mara nne kwa kadiri alivyowadhulumu. Zakayo alisadiki habari za mwana wa Mungu. Kama tuko pamoja sema amina. Kuna habari ya mtu mmoja anaitwa Nikodemo, naye akaamua kumwendea usiku. Nazungumzia kusadiki. Iende kwenye swali la pili. Swali la kwanza linasema, nani alisadiki? Waganga wa kienyeji hawasadiki. Ngoja nirudie maana ya tafsiri kusadiki. Neno kusadiki maana kilichosemwa ni hakika na kweli, hakina swali, hakina namna yoyote unaweza ukatia wasiwasi. Tunavyozungumza habari za Yesu ni amina na kweli. Waimbaji wamesema yeye ndiye peke yake aliyeshinda mauti na kuzimu, mauti na kuzimu. Tena alitabiri mwenyewe kifo chake. Oh, Biblia inasema Daudi wakati anakufa alianza kuweweseka, mpaka leo kaburi lake lipo, ajapokuwa alimuua Goliati, lakini mauti ilimshinda. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu, huyo ndio habari zake anaitwa. Nani aliyesadiki habari tuliyoileta? King'azi, nani anasadiki? Ukisadiki jioni ya leo, uponyaji uko kwenye nyumba yako. Ukisadiki jioni ya leo, ndoa yako iko salama. Nakwambia kwa neno la Bwana, ukisadiki jioni ya leo, ndoa yako iko salama. Ukisadiki jioni ya leo, watoto wako wako salama. Ukisadiki jioni ya leo, kazi yako iko salama. Kama utasadiki tu, watoto wako wako salama. Haleluya! Kama utasadiki. Lakini swali linabaki ni hili, nani aliyesadiki? Tuna watu wanaenda na kanisani huwa wanachora alama ya msalaba, lakini bado ni walevi. Juzi juzi nilikuwa nimesikia kituko cha ajabu. Kijana mmoja wanamuita baba mtu mzima mwenye age anakaribia 40, majina likatajwa la kanisani. Akaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akamwambia, nenda katafute mtoto wa miezi 3 alafu ambake. Ulisikiliza yule jamaa akamgezia wakati mkewe katoka, mke katoka, mtoto wa kuzaa mwenyewe, mama katoka kidogo wa miezi 3. Bwana akaenda akachukua mtoto wake akamuingilia mtoto wa miezi 3. Wapendwa wangu nisikilize, tuhubiri tusihubiri habari kama hizi mbaya, tuhubiri tusihubiri. Mahali penye habari mbaya lazima tupeleke habari njema. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha. Lakini nani aliyesadiki? Kama watu wote watakataa, wao umoja wa wachungaji tunasadiki na kwamba Yesu anaweza. Haleluya, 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 haleluya. Huyu baba akajipinda kwa mwanawe. Mama, hebu fikiri, huyu baba wa miaka 40 kasoro miezi 3 na anaendaga na kanisani na sakramenti anakula na kubatizwa, sijui kama alibatizwa, amemiminiwa maji kichwani na jina la Kikristo nililisikia, lakini asante Yesu, akatiwa kwenye dola, lakini mtoto ameharibiwa. Tuhubiri tusihubiri, haya mambo yako King'azi. Wababa wanatembea na watoto wao kwa maana hawasadiki habari za Yesu. Jioni ya leo usiposadiki, ndoa yako iko kwenye hatari. Huyo mke uliyeoa umeoea jirani zako, huyo mume unayedaiwa kwako, pendwa wangu, sio.
Ataitwa Yesu, manake Mwokozi wa wenye dhambi wote. Mathayo 1:21. Lakini watu hawajasadiki, ndio maana wangapi wanalewa. Jioni ya leo nazungumza habari za Yesu, anaweza kukubadilisha. Swali la pili, tuende kumalizia. Swali la pili, hapa ndo mahali patamu. Nani ameuona mkono wa Bwana? Nani ameuona mkono wa Bwana? Haleluya, haleluya. Nani ameuona mkono wa Bwana? Mkono wa Bwana manake uweza wake, nguvu zake, mamlaka yake, ukuu alionao. Akinena chochote kinatokea mara moja. Inua macho yako, angalia juu. Wote mkutano, inua, angalia juu. Unauona mkono wa Bwana huo? Haleluya, haleluya. Nani ameuona mkono wa Bwana? Kama unaamini aliziumba mbingu na nchi, ana uwezo wa kukuokoa, ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukufungua, ana uwezo wa kuponya tumbo lako. Swali ni hili, nani ameuona mkono wa Bwana? Nani ameuona uwezo wa Bwana? Nenda kawaulize wenye ukoma 10, kakutane nao kawaulize, walikutana na mkono wa Bwana wakati wanatembea wako namna hii, vidole vyote vimeisha. Walipokutana na Yesu wakasema hivi, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu akasema hivi, endeni mkiwa mmeponywa. Ghafla, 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 ghafla vidole vya mbele vikaota, ghafla visigino vikaota, ghafla nyayo zikakanyaga sawa sawa. Wakarudi kwa Yesu, wanarudi wanashangilia. Wacha nizungumze mkono wa Bwana. Nenda kamuuliza nyumbani kwa Bartimayo. Bartimayo yuko amekatiwa tamaa, amedhaniwa ni mwombaji. Aliposikia Yesu anapita akasema, nani huyo? Watu wakasema Yesu Kristo wa Nazareti anapita. Hey! Hebu inua mikono yako miwili juu, pigie makofi mwana wa Mungu aliye. Swali langu ni nani ameuona mkono wa Bwana? Nani ameuona mkono wa Bwana? Wangapi jioni ya leo wako tayari wauone mkono wa Bwana? Wagonjwa watauona mkono wa Bwana. Siku zilizosalia utauona mkono wa Bwana, utauona uwezo wa Bwana, utauona uumbaji wa Bwana. Kile kichwa ambacho kimekuuma muda mrefu, unaita kichwa changu, huo ugonjwa wangu, pengo wangu kisadiki, utauona mkono wa Bwana. Nimeona watu nilipohubiria mkono wa Bwana, watu waliposadiki, niliona watu wakipona, nimeona Yesu akiwaponya. Yesu hana upendeleo, tatizo tu ni kusadiki tu. Sema amina, sema amina. Ghafla Bartimayo, Yesu akamwambia upewe kuona. Bartimayo ghafla akaanza kuona, aliuona mkono wa Bwana. Niende nyumbani kwa Martha, wakati wamepoteza kaka yao yapata siku 4. I'm talking about mkono wa Bwana, uweza wa Bwana unaweza kuwaponya watu wa King'azi. Wewe uliyekata tamaa, upo mkono wa Bwana hapo hapo. Haleluya! Upo mkono wa Bwana ambao haukupungua. Isaya 59 anasema mkono wa Bwana haukupungua, sikio la Bwana hata sio zito lisisikie vilio vya watu wa Kenya, lakini mkono wa Bwana, mkono wa Bwana. Shuhudie mwenyewe. Oh yes, kabla sijaokoka mimi mwenyewe nimeuona mkono wa Bwana. Mimi nimeuona mkono wa Bwana. Mimi nimeuona mkono wa Bwana katikati ya vijana walioshindikana kwenye enzi zile za ujana wangu, katikati ya vijana waliokuwa hawapigiki, lakini mimi nimeuona mkono wa Bwana. Bwana alinigeuza mwaka ule wa 90 katikati ya walevi wa gongo. Bwana alinigeuza mwaka ule wa 90, mimi nimeuona mkono wa Bwana. Haleluya! Wewe ukikataa, mimi nimeuona mkono wa Bwana umeniponya mambo ya kutisha. Mkono wa Bwana, wapendwa wangu, uko pamoja na Mimi maisha yangu yote natamani watu wa Kinazi, vijana kwa wanaume, waruhusu mkono wa Bwana uwaponye. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari mkono wa Bwana? Ukikataa umejikataa mwenyewe. Lakini ni ajabu sana, eti mtu anamkataa Mungu. Unamkataa Mungu aliyekuumba. Halafu unasema mimi simuhitaji. Eti kisa tu amesoma, eti kisa tu ana masters, eti kisa tu yeye ni mkurugenzi, kisa tu ana ghorofa tatu, kisa tu yeye ana majumba karibu 50 Dar es Salaam, kisa tu yeye ni waziri, eti kisa tu yeye ni mbunge. Ungekuwa mbunge ungelienda kwa mganga wa kienyeji. Siku moja nilikuwa nahubiri pale, nilikuwa nahubiri hapa Kamoni kwenye saruji pale, ni wazo na sijui wazo gani, wazo la kutengeneza simenti. Nikanahubiri pale sijioni, wakati naenda na mwenyeji kwenye uwanja wa vita, ghafla tunapita kwenye nyumba na gari nzito ya millions of money ikatupita, ikatupita. Ndani ya mita 50 nakuta imepaki. Nikasema, nikamuuliza mwenzangu, hii gari iliyotimulia vumbi ilikuwa inakuja hapa, nasema mbona imekuja kupaki kwenye kibanda? Yaani hapa hakuna hata kitu, nyumba hapa ya kuelekeza kile kibanda nilichokiona imepaki. Ghafla akateremka baba moja ambaye ni mjamzito. Kwani kitambi si ujauzito jamani? Tatizo tu hatujifungue. Ana mzigo mzito, titiri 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 titiri, anaiendea kile kibanda. Ghafla machoni pangu nikaona amechomoka baba mmoja amevaa hirizi mwili mzima na shanga na nguo nyeusi na zingine kakatiza nyekundu, alafu akasimama mlangoni, naomba niangalie. Yule baba msomi anaendesha gari, yule mganga akamuita kwa kidole hivi hivi, naona akamuita kwa kidole, anamuita kwa kidole, baba huyu akaanza kutetemeka. Akafika pale, naona anavua jamaa anamuita kwa vidole, anamuita namna hii, anamuita namna hii, akavua na viatu huko, anamwangalia jamani, namuita namna hii, jamani, namuita namna hii. Inawezekana na wewe upo kwenye mji huo unaitwa namna hii, hata nyumba yako umezindika, hata nyumba yako inachupa inaning'inia mlangoni. Oh, mganga amekuita namna we huyu mtu dishi liko sawa kweli? Nauliza, dishi liko sawa kweli? Hey, wacha nikwambie, tulio ndani ya Yesu Kristo, hata kama tuna magari tunatembea tunajiamini. Haleluya! Ay, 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 ay. Nani aliyesadiki habari hizi jioni ya leo ajitokeze aseme yatosha. Hey! Mpe makofi yaishie milele. Jana ameuona mkono wa Bwana. Ngoja nikwambie kidogo. Kuna mtu mmoja kitabu cha Kutoka anaitwa Farao, alijaribu kushindana na mkono wa Bwana. Biblia inasema hivi, Mungu alijifunua mwaka mzima, lakini Farao akaendelea kung'ang'ania, akawafuata wana wa Israeli. Alipofika kwenye bahari ya Shamu akashangaa Musa amenyosha mkono, alafu maji yametawanyika, akaliamuru jeshi lote liingie. Farao akabaki nyuma, Farao akabaki ng'ambo, wakaingia wote. Wana wa Israeli wanatembea ndani ya mawe, ndani ya kilindi cha maji, yakiwa yamefunika huko na huko, wakaingia wote. Hatimaye Bwana akaja akaweka wigo, akaweka ukuta kati ya Wayahudi na wana wa Misri. Mungu alipoona wamefika kwenye kina cha bahari, akamwambia Musa hivi, inua mkono wako elekeza kule kule nyuma. Biblia.
Inasema maji yakarudi, yakarudi kwa nguvu zote, kwa upepo wa kisulisuli. Wamisri wakajaribu kukimbia kama ambavyo huwa wanajaribu kuikimbia Injili. Huwezi kuikimbia Injili, nami nimeituma ikufikia kokote. Huwezi kuikimbia Injili, Injili ya umoja wa wachungaji inayoongozwa na Askofu Jangala, huwezi kuikimbia, itakukuta kokote. Ndio maana tumeweka mpaka vyombo viko viwango vya juu kusudi upone tu. Haleluya, haleluya. Nazungumzia mkono wa Bwana, mkono wa Bwana. Farao alirudi akasema, huyu ndiye Mungu wa Waebrania, Mungu wa miungu. Ulikuwa ndio mwanzo wa dola ya Rumi, amini dola ya Misri kuanguka, maana aliangusha jeshi lote la uchumi wake. Ulikuwa ndio mwisho wa Misri kuanguka na kuanguka, kwa maana alikuwa anashindana mkono wa Bwana. Hakuna mganga atashindana mkono wa Bwana, hakuna kinyamkela kitashindana mkono wa Bwana, hakuna, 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 hakuna. Mkono wa Bwana unaweza kuponya walio tayari kuponywa katika jina la Yesu aliye. Mkono wa Bwana ndio uliotenda miujiza ndani mwa Mariamu. Anasema nitakuwaje jambo hili, sijui mume. Anauliza swali, sijui napataje mimba. Kulikuwa na mkono wa Bwana wa siri utakao kutendea muujiza jioni ya leo. Kama tuko pamoja, punga mkono namna hii. Simama mahali ulipo, sogea mahali hapa, simama mahali ulipo. Taomba wote tuje, hata wale walio nyumbani naomba muje, ama ukiona vipi, tutaomba na wewe tuko huko. Naomba wote tuje, wapendwa wangu, naomba wote tuje kule ni mwisho kule. Wanawake naomba muje, njoni watumishi wa Mungu. Tunazungumza habari za mtu mmoja tu. Korabasa, naomba muje wote. Muhapa nawaita mimi kwa maiki. Unajua mambo ya Mungu, mambo ya Mungu yanahitaji moyo binafsi. Sio tuombe. Hey! Anameuona mkono wa Bwana, ameuona mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Watu wa King'azi, mkono wa Bwana amefunuliwa juu yenu. Usirudi nyumbani bila kuombewa. Usiondoke kwenye uwanja huu. Laiti, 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 laiti ungelisikia. Ndio maana Mungu amekupa masikio. Biblia inasema sharti injili ihubiriwe. Riposaka. Watoto njooni hapa. Watoto simameni. Watoto simameni hapa. Naomba mwenyeji mmoja kae na watoto. Nitawaombea wanao. Watoto wote waje. Oh, yeah. Mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Biblia inasema habari za Yesu. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. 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 Yeye ndiye mwombezi wetu. Yeye ndiye anayetuombea. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Usifanye moyo mgumu. Hebu naomba tutulie. Usifanye moyo mgumu. Siku ya wokovu ni sasa. Hakuna yajuaye maisha ya kesho. Hakuna yajuaye, tunajikutaga kumekucha tu. Hizi ni habari njema za wokovu, ziko tofauti na habari za la dini. Oh, tunakuhubiri utoke kwenye koloni la dini. Dini limekuwa koloni la watu. Nchi yetu ilitawaliwa na Wajerumani, ikatawaliwa baadaye na Waingereza. Tumekuwa na makoloni yaliyotukandamiza. Hatimaye Waingereza, viongozi wetu wa kitaifa, Mwalimu Nyerere akapambana, akaleta ukombozi wa taifa letu. Hatupo chini tena ya Waingereza, lakini Watanzania wako chini ya dini, wako chini ya koloni la dini. Jioni ya leo, mpendwa wangu, Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alihesabiwa katikati ya waovu kwa ajili ya makosa yako tu, kwa ajili ya hizo mimba ulizotoa. Hata mumeo hajui, hata hiyo mimba umeandika mimba ya mumeo, lakini mtoto hata hafanani. Kidogo ni cha jirani. Baba naangalia huyo mtoto huyu, mbona babu nilimfahamu? Anaangalia, anaangalia mpaka miguu ni wa jirani. Nani aliyesadiki habari hizi? Nani aliyeuamini mkono wa Bwana? Nitakwambia kesho Bwana alikonichoropoa. Acha habari ya Yesu kwa kubahatisha. Funika macho yako hapo hapo ulipo, imba tena damu ya Yesu, tuimbe korabasa, damu ya Yesu. Anasema aliwaombea wakosaji, lakini yeye ndiye atuombea mpaka leo. Hii ndio habari ya ajabu. Yesu anatuombea. Yesu ni kuhani wetu mkuu. Yesu ndiye aliyemwaga nafsi yake. Ewe mwenyeji uliyeko kwenye baa, sikia neno la Bwana. Wacha kumdhihaki Mungu. Mungu hadhihakiwi. Chochote upandacho utavuna. Kama unashindana na Injili, umekosea Injili, hakuna shindana naye. Huu ni mchoko ambao hakuna awezaye kushindana nao. Korabasaka. Oh, hakuna mtume ambaye ana habari njema. Mitume wote wamekufa, wote wamekufa, wote. Na ndiyo maana mitume wanaombewa walazwe mahali pema peponi. Yesu Kristo peke yake yu hai milele na milele, yu hai milele na milele, yu hai milele na milele. Ana uwezo wa kukuponya. Huwezi kushindana na Yesu ukawa salama. Asante. Aye, tuimbe wote damu safisha kabisa. Funika macho yako, weka mikono yako kifua. Hebu tuimbe tena mara ya mwisho damu. Oh, tuimbe mara ya mwisho wote damu. Na wewe uliyeko kule nyumbani, imba damu, imba damu, imba damu, imba damu. Kumbatia kifua chako. Yesu alikufa kwa ajili yako. Hauna mwokozi mwingine zaidi ya Yesu. Hauna mwokozi mwingine zaidi ya Yesu. Waganga wa kienyeji wengi wameokoka. Tumewaona wachawi walioshindikana wameokoka. Yesu huwezi kushindana naye. Oh, yeye ni jiwe kuu la pembeni. Tuimbe damu, tuimbe damu.
Damu ya Yesu,
Oh, yeah. Toa sauti, toa sauti.
damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Ya yeah.
damu yenye nguvu ya kuokoa,
Funika macho yako, Tulia mbele za Bwana. Funika macho yako, kumbatia kifua chako. Sisi tumekuwa wakosaji. Yesu hakuwahi kosa kosa lolote, hata akiwa mahakamani. Mwisho walisema hivi, Pilato akasema sioni kosa, sioni hatia. Hilo lilikuwa neno la kinabii ambalo lilinenwa siku za kitabu cha Kutoka sura ya 12 kwa habari ya mwana kondoo ambaye alipaswa kuwakomboa Israeli, kondoo ambaye hakuwa na hatia yoyote, kondoo ambaye alipaswa kuwa wa mwaka mmoja, kondoo ambaye hakupaswa kuwa na kilema. Hivyo Pilato anaposema sioni kosa lolote juu ya mtu huyu, akachukua na maji akanawa, alikuwa anathibitisha uadilifu wa Yesu Kristo katikati ya wanadamu peke yake. Yesu Kristo ni mwadilifu, lakini mitume wengine wote ni wabakaji, lakini mitume wengine wote walibaka mpaka watoto wadogo. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo nanena habari za Yesu Kristo, anaweza kukufungua jioni ya leo. Mkono wa Bwana upo, uweza wa Bwana upo, uweza wa Bwana upo pale pale nyumbani. Wacha niulize swali hili, uliyekuja mahali hapa ambaye Yesu yuko tayari kukupatanisha, unasema mhubiri, niko tayari kuokoka, niko tayari kumpa Yesu maisha yangu kabisa kwa hiari yangu mwenyewe. Nimesadiki habari hizi. Hizi si habari kama za wanasiasa, hizi si kama habari za wanasiasa wa Tanzania. Hizi ni habari njema ziletazo wokovu. Hizi ni habari njema ziletazo amani, zinaweza kubadilisha maisha nyumbani mwako. Mume wako ukiamini atarejea, hataendelea kugaragara kwenye vifua vya makahaba, atarudi. Na kwambia kwa jina la Bwana wa majeshi, na kwambia kwa neno la Bwana pale nyumbani, unaweza ukasadiki. Ambaye yuko tayari kumpa Yesu maisha yake, inua mkono wako juu. Na ulikuja, inua tu mkono wako juu pale nyumbani, inua mkono wako juu. Asante. Unaweza kuokoka hata pale nyumbani, unaweza kuokoka hata pale nyumbani. Mkutano wote turudie maneno haya, tuseme wote kwa nguvu, ee Yesu.
Yesu,
Na wale walio nyumbani wote tuseme nyuma yangu, sema kwa imani, sema ee Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, nimesadiki ya kuwa wewe ulitumwa kwa ajili yangu jioni ya leo, na kupokea Yesu, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu, Mwana wa Mungu, nimesadiki ya kuwa wewe ulitumwa kwa ajili yangu jioni ya leo kupokea Yesu, na kupokea uwe Bwana Mwokozi wa maisha.
Nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nimesadiki wewe unaweza kusamehe, wewe unaweza kuponya.
Nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nimesadiki wewe unaweza, wewe unaweza kuponya.
Asante Yesu kwa kuniokoa kuanzia leo.
Asante Yesu kwa kuniokoa kuanzia leo,
Sema tena, kuanzia leo.
kuanzia leo,
Pale nyumbani sema kuanzia leo mimi nimeokoka.
kuanzia leo, mimi nimeokoka,
Sema mimi nimeokoka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
mimi nimeokoka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Nimeokoka kwa imani, nimeokoka kwa imani.
Nimeokoka kwa imani, nimeokoka kwa imani.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako miwili juu, pigie Bwana Yesu makofi mengi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen. Oh,
Hebu funika macho yako tena.
yes.
Ninaona mkutano wote, hebu wanyoshe mkono wale waliookoka wote, nyosha mkono juu.
Yeah.
Wote waliokoka, nyosha mkono juu. Umekuja, Kiswahili ni kigumu. Nasema hivi, wote waliookoka nyosha mkono juu hapa mliokuja. Usimwangalie mtu. Nasema hivi, wewe uliokoka nyosha mkono juu, mkono juu.
Inua mkono wa pili.
Ya Yesu inanena mema,
Naomba tufunike macho wote.
Yesu inanena mema, damu ya Yesu
Hebu niletee huyu dada aliyeshika shingo yake. Hapa hapa, usiende tu hapa.
mema,
Huyu dada aliyeshika shingo yake.
damu ya Yesu
Huyo aliyekumbatia kifua. Mletee dada.
inanena mema,
Mletee huyu dada. Mletee huyu dada.
damu ya Yesu
Endelea kufunika macho yako.
inanena mema, damu yenye nguvu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Mwokozi inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena, damu inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, hiyo damu,
Korabasa. Korabasa. Katika jina
damu inatutakasa, damu inatutakasa,
Roho Mtakatifu, usishindane.
inatutakasa, hey, damu ya Yesu, damu inatukomboa, damu inatukomboa,
Usishindane na Roho. Usishindane na Roho wa Bwana. Tupo kikazi zaidi.
damu inatukomboa, hey,
Oh, aliwaombea wakosaji. Aliwaombea wakosaji.
damu inatukomboa,
Aliwaombea wakosaji.
inatukomboa, damu inatukomboa,
Korabasana. Katika jina la Yesu.
damu ya Yesu,
Oh, inatukomboa.
damu inanena mema
Oh, inanena.
kuliko damu ya Habili, kuliko damu za mbuzi na kondoo.
Uko mtu haujaokoka kabisa, umefanya moyo mgumu. Usifanye moyo mgumu, njoo tuombe.
Yesu, damu inanena mema,
Oh, inanena.
damu inanena mema,
Oh, inanena.
inanena mema,
Baba Askofu Jangala Soni, watumishi wa Mungu njoo tuweke mikono.
damu Yesu inanena mema, inanena mema,
Je, watumishi wa Mungu hawa wa thamani mno, njoni wote, wachungaji wote, njoni tuombe. Na huyo mwingine amekuja, Roho wa Bwana yuko kazini, naomba nisamehe tu.
damu inanena mema,
Oh, tulieni mbele za Bwana, tunakwenda kuomba.
damu ya Yesu,
Ngoja ngoja ngoja, maliza kuomba wewe.
damu inatukomboa,
Oh, inatuko. Njoo, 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 mlete huku, mlete.
damu inatukomboa, damu inatukomboa,
Njoo. Oh, inatukomboa.
damu ya Yesu
Bwana yuko kazini, mkono wa Bwana unapita.
inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema.
Njoo na huyu huko, mkono wa Bwana unapita. Kamata kifua chako, kumbatia kifua chako. Oh, funika macho, funika macho.
Hey, damu ya Yesu
Oh, inanena mema. Oh, inanena.
inanena mema,
Alituombea wakosaji.
damu
Yesu aliombea wakosaji. Ni nani duniani asiye mkosaji?
Yesu.
Atakuwa na kosa kubwa kukataa kwamba Yesu. Tuweke mikono juu yao sasa, tuweke mikono juu yao watu hawa. Baba Mungu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, tuweke mikono juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa Jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, ulimuombea mwanamke huyu mkosaji, wewe umewaombea wakosaji, wewe unawaombea vijana wakosaji. Oh, Mungu wangu, asante neema yako. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Rapokosaka, riposakata. Kwa jina la Yesu ponye. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana uokoao, mkono wa Bwana ukutenge na ubaya, mkono wa Bwana ukuokoe, mkono wa Bwana ukuokoe, mkono wa Bwana ukutakase, mkono wa Bwana ukuinue, mkono wa Bwana ukuponye, mkono wa Bwana ukuponye, mkono wa Bwana ukuponye. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la pepo, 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 toka, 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 toka. Korabasakakaka, ripokosakata. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana uumbe jambo jipya ndani yako. Mkono wa Bwana uumbe jambo jipya. Bwana jifunue ndani yako. Korabakayakata, ripokosakaka, rakakakakaka. Damu ya Yesu kufunike, damu ya Yesu kuoshe, damu ya Yesu kutakase. Kwa jina la Yesu. Oh, sante ribus, sante ribus. Mchungaji Mchiwa, Mchungaji Mchiwa, Mchungaji Mchiwa, please kimbia, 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 kimbia. Kwa jina la Yesu unawabariki watu hawa. Naomba tuinue mikono yetu, hebu tupige makofi kwa ajili ya watu hawa thamani. Mchungaji Mchiwa, pita huko. Hebu naomba mniangalie, naomba mniangalie, hebu muangalie huyu mchungaji. Mchungaji Mchiwa, hebu pita nao, hebu rudi nyuma hapo, onana na mchungaji pale. Naomba huyu bado na pepo, endelea kuombea. Nenda, nenda pale, nenda pale, nenda pale, ongozana na hawa. Ongeza makofi mengine kwa Yesu, ongeza tena na tena. Kesho, kesho tutaombea magonjwa kwa jina la Yesu. Asante, asante. Na wewe uliyekuwako kule nyumbani pale umempokea Yesu Kristo, kesho usiache kuja kwenye viwanja hivi, tutaomba na wewe kwa karibu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, na wainua watu hawa mikononi mwako. Acha nguvu yako iende kuwafunika nyumbani, acha nguvu yako iende kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ulikuja kwa ajili ya kuokoa Mesaya. Sante kwa uliookoa kule nyumbani, sante uliowaponya kule nyumbani, sante kwa baba na wamama, na kurudishia utukufu na heshima. Wewe uinuliwe, sisi tushuke tu. Tena Luka ameandika nasema, tukisha kuyafanya haya na tuseme sisi ni watumwa tusio na faida, katika jina la Yesu aliye hai. Amen.